Wanafunzi wengine wakisherehekea kufanya vyema kwenye mtihani wa KCPE na wengine kutafuta kiini cha kutopata alama nzuri. Baba mmoja huko Kitale ameambulia kumuua mwanawe aliyetoroka nyumbani usiku na kurejea asubuhi. Inadaiwa kuwa baba huyo alifanya hivyo kwa kuhofia kuwa mwanawe kujitosa kwenye mimba na ndoa za mapema, ili hali alipata alama za wastani ama alama 400 katika mtihani uliotangazwa jana. Mwanahabari wetu Collins Shityabai yuko kwenye boma hilo na anaarifu zaidi.
Asante Nimrod, niko katika boma la Mzee Baraza ambapo ni mbiu la shimanzi limetanda katika eneo hili, kijiji cha Msangura katika eneo la Ndalu, mpaka wa kaunti za Trans Nzoia na Bungoma. Itakumbukwa kwamba ni mwanafunzi aliyeuawa hapo jana mwendo wa saa 12 hivi jioni baada ya mzazi wake kuanza kumwadhibu akisema kwamba aliweza kulala nje ya boma hii na kulala kwa rafiki yake wa kiume. Nitazungumza na ambaye ni shangazi yake ambaye amekuwa akiishi na msichana huyo aweze kutuelezea hali ilikuwaje na ni kipi kilipelekea msichana huyo kupigwa, kuadhibiwa, kupigwa na hadi kuaga dunia. Hebu tuambie Helen, ni nini ilifanyika ndiposa huyo msichana akaweza kupigwa na wazazi wake na kisha kuangamia?
Alienda kwa rafiki yake kijana. Sasa wakamtafuta, vile walimpata, wakaanza kumchapa kwa uchungu wakimleta kwa hii boma. Na wakazidi kumchapa kabisa, kumwadhibu ili awache hizo tabia, lakini walimchapa kwa uchungu mpaka vile ilifika mahali penye aliaga dunia.
Tunaambiwa kwamba pia aliweza kufungwa miguu na mikono na akachapwa na mvua ikamnyeshea. Hiyo ni tetesi za ukweli?
Walimfunga, alafu sasa vile walimfungua akajifuruta nje. Akalala kwa nyasi. Vile mvua ilikuja saa 8 ilimnyeshea mpaka karibu saa 9:30. Ndio sasa akaaga dunia.
Wewe umekuwa ukiishi na huyo msichana Abigail, amekuwa msichana wa aina gani kabla hajaweza kurejea hapa?
Kabla hajarejea hapa alikuwa msichana mzuri. Nilikuwa nikimuelezea mambo yote ananisikiza. Sikuona tabia mbaya ambaye walikuwa akisema iko mahali hapa.
Na majirani wanasema kwamba labda hakuwa na uhusiano bora na wazazi wake. Je, ni ukweli?
Ni ukweli hata kwa majirani ambapo penye alikuwa akienda kwa marafiki zake imeleta mambo mingi sana area mzima.
Ungependa kutoa wito gani kwa wazazi ambao wanataka kuadhibu watoto wao ili kuzuia mimba za mapema katika taifa hili?
Na ningesema wazazi msikuwe na haraka ya kuadhibu mtoto kwa uchungu, kwa sababu hiyo sio solution. Eleza mtoto kwa uzuri, hata mpeleke kanisani ili wamuadvise, mkae vizuri na watoto, kwa sababu saizi hakika watoto wamekuwa na mambo mingi yenye iwezekani. Lakini mimi nawaambia ni kujaribu kuadvise hao watoto kwa mandoa za mapema zinaleta maafa.
Okay. Na nini ilichangia huyu msichana Abigail kuweza kuwa na uhusiano mbaya na wazazi wake?
Kenye kilichangia ni party company ya marafiki zake wengine, vile aliona wakifanya hivyo shuleni, yeye naye akajoin hiyo group.
Pia tuliambiwa labda mzazi wake alikasirika kwa matokeo mbaya ambayo aliweza kupata. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli hakutaka msichana apate hiyo kwa sababu amemsumbua kwa muda mrefu. Sasa akakasirika kabisa, na tena boma yenye anaenda ndani hakutaka.
Kama ulivyosikia Nimrod, hiyo ni tetesi tu za shangazie ambaye amekuwa akiishi na msichana huyo kabla kurejea hapa katika eneo hili, ndiposa akakumbana na mauti yake. Itakumbuka kwamba nimeweza kuongea na maafisa wa usalama, wanasema kwamba tayari wanamshikilia mama wa huyo msichana ambaye ameaga dunia kwa kupigwa ama kwa kuadhibiwa vibaya, ingawa baba yake bado ameelekea mafichoni. Polisi wanasema kwamba bado wanamtafuta ili kumleta katika mkono wa sheria. Kutoka kwangu hapa katika eneo la Sangura, eneo la Ndalu, kaunti ya Bungoma.